Nataka nibashiri kitu kingine and it's kind of professional, yani kwa professionalism yangu ni moja ya ubashiri ambao I'm sure unaenda kutimia. I think kwenye next miaka 10 ijayo huenda mainstream media nyingi kwanza zitakufa. Na ambazo ndio sasa hivi zina trend zita struggle sana kuangaliwa kwenye soko na watu kuzi pay attention to. And nikisema mainstream media mtu mwingine anaweza asinielewe, ni kama hizi Clouds, Wasafi, Star Times, Channel 10 na nyinginezo. And sababu gani nakuja nitoe point ni it's kinda kama vile namna ambavyo watu wana consume content imebadilika, yani it change. And the crazy part ni kama most of mainstream ni kama vile hawaoni the gap ambayo iko sasa hivi kwenye namna ambavyo watu wana consume na watu ambavyo like namna how they put their content na namna ambavyo watu wana consume. Naweza nikakupa tu mfano mfupi. Most of mainstream media ambazo tuko nazo sasa hivi, the kind of content ambao wana offer kwenye media zao na kind of content ambazo wana offer digitally is the same, like how they place ads, urefu wa hiyo content, kuanzia heading, kuanzia kila kitu is the same. To which ambacho I just come to realize ni kwamba the kind of content ambayo like una provide to mainstream, namna how people consume content kwenye mainstream na namna ambavyo mtu anaweza aka consume the same content maybe kwenye YouTube ama kwenye platform nyingine ya video is quite different totally. And I think brands ambazo ziko sasa hivi kwenye mainstream, I think they need to have approach nyingine ya nani ya approach nyingine ya ku like ya kutenganisha like content ambazo wanaweka kwenye media, I mean mainstream, na content ambazo wanaweka kwenye digital. I understand kwamba the whole business yao na the place kubwa ambao wana earn income ni most kwenye I mean kwenye mainstream as a mainstream it is, but I think it's time now they have to test different kind of programs kwenye hizi media. And I think 2 to 3 days ago nilikuwa naangalia interview ambayo Sallam SK wa Wasafi alikuwa anafanya na B Dozen. So kwenye conversation akaulizwa swali pale, jamaa akamuuliza akamwambia like una muda mrefu hujafanya interviews na kwa nini kwa miaka hiyo yote hujafanya interview? So kuna jibu ambalo jamaa pale alimjibu, so sitotoa gist like so you can just go and check jibu ambalo alimjibu, but in most ni jibu ambalo watu wengi ambao wakubwa siku hizi wamekuwa wakiulizwaga wakisema hilo jibu, and mostly ni kwamba like they feel like the questions ambazo they usually go kwenye traditional media, kind of maswali ambao wanaulizwa is the same, tofauti na maybe wakienda kwenye podcast Twitch. Is true because mimi I think kama few days hapo I had interviews na watu wa Club A to Z, bahati mbaya hawajatoa. Nimesema na sijui maybe labda kama alifanya kuweka surprise watanisamee. And to be honest, the time ambao I had conversation na wale watu, it's like man, it was so real. Like I feel like kila kitu ambacho walikuwa wanasema is kama vile those people knows me, wamefanya research yao, and pia hakuna mpaka on how can we have this conversation. And to be honest, mimi na enjoy sana kuangalia shows ambazo ziko YouTube kuliko shows ambazo ziko kwenye mainstream. Like I have YouTube Premium but sina kingamuzi chochote. Hapo ndo nakuja kwenye point ya pili, like how we consume. We are even ready to pay for, me honest binafsi, I'm okay to pay for membership ya YouTube kwa kind of content ambayo mimi na like naipenda au content ambayo naenjoy unaweza consume. Sidhani kama like kuna any mainstream bongo ambayo imetengeneza like a kind of imetengeneza kind of a community kwenye hizi digital platforms people can purchase whatever kwa content ambao wana produce. I understand most of medias zinapata number like people will keep watching as much as wanajua kwamba okay, this is Wasafi or this is Clouds au hii ni media gani, but kuna this kind of new generation ambayo inazaliwa ambapo to them like this medias ambayo sisi tunazipa jina sana, to them would make sense anymore. And the crazy part, this shift is not happening Tanzania tu, ina happen karibia nchi zote ulimwenguni. And so like Na kama like I just do a kind of research and kuna hizi nini wanaita, kuna a lot of new podcasts, a hope of new media, vipindi ambavyo quality sana happening to on digital platforms ambazo some like the same conversation or the same vipindi kwenye mainstream havifiki the kind of quality on how hizo shows are being produced, the quality pia of conversation ambazo zinafanyika humo. I can give some makofi kidogo kwa few like kuna wanaitwa Irok. Irok production yao ni kali pia, na nafikiri kuna washikaji wengine wapya nimewasahau majina, nafikiri ndo ambao wanafanya pia production ya Dozen Selection na podcast nyingine. When you listen to conversation wanapiga na watu, the kind of quality wana provide, to be honest I feel like our mainstream media has to offer us more, or wainvest kwenye research na pia waongeze sijui ni ubunifu whatever, just ili waendane na hii pace inavyoenda, la sivyo most of us au watu wengi wataacha kufuatilia mainstream media na watafocus na hizi new media ambazo sasa hivi zinakuwa kwa kasi.